Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya neema na kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi na nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena. Kila mara ninapopata fursa kuzungumza na wewe ninafurahi, moyo wangu unajaa furaha. Na actually naweza nikasema kila ninapomaliza kipindi kimoja basi nina shauku ya kuzungumza na wewe katika kipindi kinachofuata. Asante sana kwa kuweza kujiunga nami. Kumbuka tu mafundisho ya neema na kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea lazima waamini yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Na kwa sababu hiyo basi tumedhamiria kabisa kupitia mafundisho ya neema na kweli kukusaidia wewe imani yako imarike, ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo wa kumpendeza Mungu. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Kama utafikiri vibaya, maana yake ni kwamba utaamini vibaya. Ukifikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri. Na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya neema na kweli. Nishukuru kwa ajili ya wale wote kabisa ambao wamekuwa wakisikiliza vipindi vya neema na kweli, mkifuatilia vipindi vya neema na kweli, mkihamasisha wengine kusikiliza vipindi vya neema na kweli, ninyi wenyewe mkienda kuwafundisha vile ambavyo mmejifunza. Kazi yenu ni njema. Mnavyofanya hivyo mnadhihirisha kwa vitendo kabisa kwamba ninyi ni wanafunzi wa Kristo kwa vitendo. Mwanafunzi wa Kristo ni nani? Ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo alituachia agizo akasema tukahubiri injili kwa kila kiumbe na tukafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Hivyo asante sana kwa kazi yako njema. Ni shukuru pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya neema na kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya neema na kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, na nikizungumza timu yangu ni pamoja na radio station ambao unatumia kusikiliza. Ni shukuru pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wamefanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya neema na kweli, nao kwa matoleo yao na mapato yao wameamua kusapoti kazi ya injili ili watu wengi waweze kufikiwa. Asanteni sana kwa uaminifu wenu. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishe kwako wewe unayejitoa kwa fedha na wewe unayejitoa kwa maombi. Baada ya kusema hayo, tunaendelea na somo letu linalosema mwenye haki ataishi kwa imani. Tuko katika wiki yetu ya pili. Kipindi chetu hichi ni cha tatu. Tumezungumza mambo mengi mazuri, na kwa kweli nitapita haraka haraka tu moja kwa moja ili tuende kwenye Warumi 10 mstari wa kwanza. Kumbuka tulianzia kwenye Warumi mlango wa kwanza mstari wa 16, ambako Paulo anasema siionee haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Anasema maana ndani yake, ndani ya hii injili, haki ya Mungu inadhihirishwa toka imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Na wiki iliyopita nilikuwekea msingi, nikakwambia imani yako na imani yangu mimi inatakiwa ijikite kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya kupitia msalaba. Na wiki hii nimeanza kukuonyesha kwamba haki ni zawadi. Kwamba haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na kasoro wala dosari ya aina yoyote. Kwa maneno mengine, haki ni ule uwezo wa kusimama mbele za Mungu pasipokuwa duni, pasipo kujiona haufai, pasipo kujiona haustahili. Okay. Ningeweza kusema hivi, haki ni asili ya Mungu ndani ya mwanadamu inayomtenga na dhambi, mauti, magonjwa, umaskini, laana pamoja na jehanamu, na kumpa huyu mtu uzima, baraka, afya, ustawi, na kumfanya huyu mtu awe na mamlaka juu ya ibilisi na kazi zake zote. Hiyo ndo tafsiri nyingine ya haki. Sasa najua nimezungumza ni ndefu sana, lakini unaweza ukaona kwamba haki ni asili ya Mungu ndani ya mwanadamu. Ni haki ni asili ya Mungu ndani ya mwanadamu ambayo inamfanya mwanadamu atengwe na dhambi, Mauti, laana, magonjwa, umaskini, jehanamu. Na hii haki inasababisha huyu mtu awe na uzima, atawale katika uzima, baraka, mema, afya, utajiri. Na inasababisha hii haki ibilisi awe chini ya miguu ya huyu mtu. Na nakuhakikishia huwezi ukaipata hii haki kwa matendo yako mwenyewe. Ndio maana ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kama haki ni asili ya Mungu ndani ya mwanadamu, then huwezi ukaipata kwa chochote unachokifanya. Huwezi ukaipata kwa maombi yako ya rehema, huwezi ukapata kwa maombi yako ya utakaso, huwezi ukapata kwa kufunga, huwezi ukapata kwa kukesha. Mungu anakupa kama zawadi baada ya wewe kutia imani yako kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya pale msalabani. Kwa hiyo tukaona Warumi 5:17, Biblia inasema wale wanaopokea wingi wa neema na zawadi ya haki wanatawala katika uzima kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo haki ni zawadi. Unapomwamini Yesu Kristo unakuwa tayari unayo haki. Haki umeipata kama zawadi. Na unapopata hii haki, hii haki inakupa amani na Mungu. Kwa hiyo kama hujaelewa haki ni nini, hujui haki inapatikanaje, muda wote utakuwa uko busy unatafuta kuwa na amani na Mungu. Lakini utakapopokea haki ya Mungu kama zawadi na ukaelewa inafanya nini, masaa 24 utakuwa na nini? Una amani na Mungu. Hutakuwa unatafuta amani na Mungu. Ngoja niseme kitu hichi. Dini ni nini? Dini ni mfumo ambao wamejiwekea wanadamu wa kumtafuta kuwa na amani na Mungu. Na Ukristo sio dini. Ukristo ni maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu. Ukristo ni maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu. Katika Ukristo, na nikizungumzia Mkristo hapa nazungumzia mtu aliyezaliwa mara ya pili, mtu aliyempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Si, ngoja nikwambie kitu rafiki. Unajua kwenye Ukristo ni kama vile mpira. Ni kama vile mpira. Mimi unayenisikiliza hapa, kwa hapa kwetu Tanzania, mimi ni mshabiki wa timu ya mpira wa miguu inaitwa Simba. Mnyama. Tuko sawa? Mimi ni mshabiki wa Simba, lakini sio mwanachama wa Simba. Hasa kuna tofauti kati ya mshabiki na mwanachama. Siku Simba Sports Club wanapoamua kufanya uchaguzi, mimi siwezi kugombania nafasi yoyote, wala sina haki ya kupiga kura kwa sababu mimi sio mwanachama. Sasa unaweza ukawa mwanachama na mshabiki wa Simba, lakini pia unaweza ukawa mshabiki wa Simba usiwe mwanachama wa Simba. Na kwa maana hiyo mimi kama mshabiki, timu yangu ikifungwa naumia, timu yangu ikishinda nafurahi. Lakini mwisho wa siku sina uhuru wa kuchagua, sina haki ya kuchagua, sina haki ya kuchaguliwa kwa sababu mimi sio mwanachama. Kwa hiyo kwenye Ukristo nako kuna Wakristo ambao ni wanachama, kwa maana ya wamezaliwa mara ya pili, wamempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa lugha nyingine wameokoka. Na kuna Wakristo ambao ndio wengi wanajiita Wakristo lakini hawajazaliwa mara ya pili, hawajaokoka, hawajampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wakristo wa namna hii tunasema hawa ni washabiki, hawa ni wanazi wa Ukristo, na hawa wako tayari wapigane hata wafe kwa ajili ya Ukristo, pamoja na kwamba hawajampokea Yesu Kristo. Kwa hiyo ninapozungumzia Mkristo nazungumza mtu ambaye amempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sizungumzii mshabiki, nazungumzia mwanachama. Nani umenielewa hapo? Kwa hiyo nikakwambia dini ni mfumo ambao wamejiwekea wanadamu wa kutafuta kuwa na amani na Mungu. Kwa hiyo twende kwenye Warumi mlango wa 5, ni kuonyeshe kidogo tunda kidogo la haki. Mstari ule wa kwanza mpaka wa pili. Warumi 5:1-2. Anasema basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Sasa naomba nikusomee huo mstari wa kwanza kutoka kwenye Biblia ya tafsiri ya Neno, maanake amekamata vizuri kile ambacho kinasemwa. Kwenye tafsiri ya Neno anasema hivi: Anasema, kwa hiyo kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa imani, tuna amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, tuna amani na Mungu. Kwa hiyo unapopata haki ya Mungu kama zawadi, kitu cha kwanza ambacho hii haki itafanya katika maisha yako ni kukupatia amani mbele za Mungu. Kama bado unahisi Mungu ana hasira na wewe, Mungu hakupendi, Mungu hakukubali, kwamba Mungu hawezi kujibu maombi yako mpaka umefunga, umekesha, umefanya nini, kwamba jua wewe una tatizo. Pamoja na kwamba umezaliwa mara ya pili, hujui haki ni nini. Na ndio maana siku moja unajisikia mtakatifu sana, siku nyingine unajiona ni mwenye dhambi sana, siku nyingine unajiona unakubalika sana na Mungu, siku nyingine unaona umekataliwa, siku nyingine unaona Mungu yuko pamoja na wewe, siku nyingine unaona Mungu hayuko pamoja na wewe. Sasa kumbuka, nilikuwa nakuonyesha tu kidogo. Wewe mwenyewe hapo unanisikiliza unaweza ukajipima. Wewe unanisikiliza, unajisikiaje ndani? Je, unaona Mungu ana bifu na wewe ama Mungu ana amani na wewe? Unapoingia kwenye maombi, je, una uhakika wa wewe kupata kile ulichoenda kukiomba ama una shaka, una wasiwasi? Kama unaona kwamba wewe hauwezi kujibiwa, lakini Huruma Gadi akikuombea utajibiwa, ama Mwalimu Mwakasege akikuombea utajibiwa, ama sijui Apostle Dastan Maboya akikuombea utajibiwa, na kadhalika na kadhalika, maana yake ni kwamba wewe hujaelewa haki ni nini. Kwa hiyo wewe unatakiwa ujifunze haki. Kama una ujasiri kwamba utajibiwa, maana yake ni kwamba hujajua haki ni nini. Bado haki ulionayo ni haki ya kibinadamu, sio haki ya Mungu. Hasa kumbuka, tukaona kwenye Wakorintho wa pili 5:21 kwamba Yesu Kristo alifanywa kuwa dhambi ili mimi na wewe tupate kuwa haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Nikakwambia hii haki ni zawadi, hatuifanyii kazi. Na hichi ndio kitu ambacho Wakristo wengi sana hawaelewi. Nje ya Yesu Kristo huwezi ukapata haki. Kwa twende Warumi 10 tena chapchap. Alafu tutasoma mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 6. Warumi 10 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Anasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu, huyu ni Paulo anaongea, na dua yangu ni mwombayo Mungu ni kwa ajili yao, kwa ajili ya nani? Ya Waisraeli wenzake, kwa jinsi ya mwilini, ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. 3. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu, sikiliza mstari wa 3. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. 5. Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo, bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi. Kwa hiyo anasema kuna haki itokayo kwa sheria na kuna haki kuna haki itokanayo kwa sheria na kuna haki itokanayo na imani. Kuna haki tunayoipata kutoka katika sheria na tuna haki tunayoipata kutoka katika Mungu. Kwa hiyo mstari wa 5 anasema haki itokayo katika, anasema kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo, bali ile haki ipatikanayo kwa imani yasema hivi. Kwa hiyo tuna haki za aina mbili, rafiki. Haki ya kwanza ni haki ya Mungu inayopatikana kwa imani iliyojikita kwa Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Hiyo ndio haki ya kwanza. Haki ya pili ni haki ya kibinadamu inayopatikana kwa sheria ama inayopatikana kwa matendo ya sheria. Haki ya kibinadamu inayopatikana kwa matendo ya sheria. Kwa lugha nyingine, haki ya kibinadamu inayopatikana kwa kutegemea mwenendo wa kila siku wa mwanadamu, kwamba siku ukifanya vizuri unaona umekubaliwa na Mungu. Siku ukifanya vibaya unaona umekataliwa na Mungu. Kwa hiyo haki ziko mbili. Sasa haki ya Mungu inayopatikana kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo, hiyo ndiyo haki inayokubaliwa. Kwa nini? Kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lakini haki inayopatikana kwa sheria, haki inayotokana na tabia ama juhudi binafsi ama mwenendo wetu, pasipo imani, hiyo haki haikubaliki mbele za Mungu. Twende nikupeleke mahali. Twende kwenye Warumi mlango wa 3. Sasa nisikilize rafiki. Naomba usikilize tena hichi ninachokifundisha, especially ile somo la wiki hii. Usikilize tena na tena na tena. Lakini sio hivyo tu. Hebu washirikishe na wenzio. Wakristo wengi sana wanaangamizwa kwa sababu hawajui haki ni nini. Kwa hiyo twende kwenye Warumi mlango wa 3, tutaanza mstari wa 19. Warumi mlango wa 3 mstari wa 19. Anasema, basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo torati huyanena kwa hao walio chini ya torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. 20. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake, yani mbele za Mungu, kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Sasa Biblia ikisema sheria, ikasema torati, ikasema amri 10, ni kitu hicho hicho. Hapa hatuzungumzii sheria zinazozungumziwa hapa, sio zile za kutawadha sio na kuchinja, no. Zinazungumziwa sheria 613, ambazo katika hizi sheria 613 zimegawanyika katika seti tatu. Seti ya kwanza ni uhusiano kati ya Mungu na Waisraeli. Seti ya pili ni uhusiano kati ya Israeli na watu wa mataifa. Na seti ya tatu ni uhusiano kati ya Mwisraeli na Mwisraeli. Kwa hiyo Biblia inasema wazi ule mstari wa 20 kwamba hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa njia ya sheria, kwa njia ya amri 10, kwa njia ya torati. Hakuna. Hakuna. Hasa wengi wakisikia hivyo wana panic. Wanasema ina maana Mungu alitoa amri 10 sheria amekosea. Hajakosea. Biblia inasema wazi katika Warumi mlango wa 7, sheria ni njema, torati ni takatifu, lakini inakuwa ina udhaifu kwa sababu ya mwili wa mwanadamu. Sheria ilitolewa kwa sababu gani? Lazima ujue hiyo kitu rafiki. Kwa nini Mungu alileta sheria? Kwa nini Mungu alitoa torati? Torati ni kwa ajili ya kina nani? Kumbuka, mtu yeyote ambaye anamwamini Yesu Kristo, ambaye amezaliwa mara ya pili, huyu mtu amekuwa ni mwenye haki. Na kwa maana hiyo tuangalie torati ilikuja kwa sababu gani. Twende Wagalatia 3:19. Wagalatia 3:19 anasema hivi, torati ni nini basi? Anasema iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata haje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Kwa hiyo anasema torati ililetwa kwa sababu ya makosa. Torati ililetwa na Mungu kwa sababu ya makosa. Unakumbuka wana wa Israeli mlima Sinai wakatengeneza ndama, wakaamua kuabudu ndama, ndipo ambapo Mungu akawapa sheria, akawapa torati, akaamua kuwabana. Ili nini? Ili wasije wakatengue kusudi lake la kumleta Kristo kupitia taifa la Israeli. Kwa hiyo torati ililetwa kwa sababu ya makosa. Kwa hiyo torati ni kwa sababu ya watu wenye makosa. Sasa wewe ulizaliwa mara ya pili, wewe ni mwenye haki mbele za Mungu, na umekuwa mwenye haki kwa sababu ya imani yako kwa Kristo na kile ambacho amefanya pale msalabani. Twende tupige hatua, twende kwenye Timotheo. Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza, tutaanza mstari wa 8. Angalia anavyosema. Anasema lakini twajua ya kuwa sheria, ambayo ndio kitu ile torati, ni njema. Kwa hiyo torati nini? Ni njema kama mtu akiitumia kwa njia iliyo halali, akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki. Anasema sheria haikuhusu wewe ambaye ni mwenye haki, wewe mtu wa haki, wewe uliyezaliwa mara ya pili, wewe uliyempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mtu wa haki. Kwa hiyo anasema sheria haikuhusu wewe, bali sheria inahusu nani? Anasema inahusu waasi na wasio wataratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi, wasiomcha Mungu, wapigao baba zao, wapigao mama zao. Alafu anaendelea na listi lote pale, kila aina ya makosa. Kwa hiyo anasema Torati inawahusu watu wa namna hiyo. Kumbuka nilikuambia kwenye Wakorinto wa pili 5:21 anasema Mungu alimfanya Yesu kuwa dhambi ili mimi na wewe tupate kuwa haki ya Mungu. Yesu hakuwa dhambi kwa sababu alikuwa amefanya dhambi. Alikuwa dhambi kwa sababu Mungu alimfanya awe dhambi. Kama vile ambavyo mimi na wewe tumekuwa haki sio kwa sababu tumefanya matendo ya haki. Tumekuwa haki kwa sababu Mungu ametufanya tuwe haki. Kwa nini? Kwa sababu ya imani yetu iliyo kwa Yesu Kristo. Sasa baada ya kusema hayo, tena turudi kwenye Warumi 3. Tulikuwa tuko mstari wa 20. Sawa? Kwa hiyo sasa nataka tuende mstari ule wa 21. Kumbuka Warumi 3:20 amesema kwamba hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu. Sasa sikia mstari wa 21. Anasema lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Kristo Yesu kwa wote waaminio. Kwa hiyo analeta tena, anasema kuna haki za aina mbili. Kuna haki ya imani ambayo ndio haki ya Mungu, na kuna haki ya kibinadamu inayopatikana kwa matendo ya sheria. 22 anasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. 24 wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe, yani Mungu aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimilivu wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. 26 apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili Mungu apate kufunua, kudhihirisha haki yake wakati huu, ili yeye Mungu ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki amwaminie Yesu. Kwa hiyo anasema Mungu kupitia msalaba wa Yesu Kristo alifunua haki yake, akadhihirisha haki yake, ili nini? Ili watu wajue kwamba Mungu ni mwenye haki, na kwa kuwa Mungu ni mwenye haki, basi anaruhusiwa kumhesabia haki mtu ambaye ametia imani yake kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu yeyote anayemwamini Yesu Kristo, kwa kuwa Mungu ni mwenye haki, basi Mungu anamtangaza huyo mtu kuwa huyo mtu ni mwenye haki. Kwa hiyo Mungu anataka uamini. Kila unapotia imani yako kwa Yesu Kristo, unatangaza waziwazi, unakubali kwamba Mungu ni mwenye haki. Unapokataa kutia imani yako kwa Yesu Kristo, unasema kuwa Mungu sio mwenye haki. Na kwa maana hiyo unakuwa unamkufuru Mungu. Kila mara unapotegemea unapotegemea haki inayopatikana kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo, unatangaza kwamba Mungu ni mwenye haki. Kila mara unapoamua kutegemea haki inayotokana na matendo yako na tabia yako na juhudi zako na mwongozo wa kanisani kwenu, unasema kwamba Mungu sio mwenye haki, na kwa maana hiyo unamkufuru Mungu. Ndio maana Isaya, ukienda kwenye Isaya nadhani 66 mstari wa 4, anasema matendo yetu yote ya haki ni kama tambara bovu, ni kama nguo iliyotiwa unajisi, ni uchafu mbele za Mungu. Hayo maombi yako ya rehema na utakaso unaofanya mbele ya Mungu, Mungu anasema hicho unachokifanya ni najisi na uchafu mbele zake. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani yako haiko kwa Yesu Kristo, imani yako iko kwenye upuuzi wa matendo yako. Unadhania kwamba matendo yako ni masafi. Sikiliza, ukichukua tambara bovu alafu ukalifua likawa safi, litabakia kuwa tambara bovu lililo safi. Mwanzo lilikuwa ni tambara bovu lililo chafu, ukalifua na omo, sasa hivi limekuwa ni tambara bovu lililo safi. Hivyo matendo yako yote ya haki nje ya imani yako kwa Yesu Kristo ni unajisi mbele za Mungu, ni uchafu mbele za Mungu, na ni kero mbele za Mungu. Na ndio maana anasema hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa kutegemea sheria, Torati, amri 10. Hakuna, hakuna aliyeweza kutimiza hiyo, ni Yesu Kristo peke yake. Wewe unadai unaweza, huwezi. Hivyo tia imani yako kwa Yesu Kristo. Tangaza leo hii kwamba Mungu mwenye haki. Kama uko tayari, mpokee Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, leo hii nakiri kwa kinywa changu na kuamini kwa moyo wangu, ulikufa msalabani uondoe dhambi zangu, kisha ukafufuka mimi niwe mwenye haki. Na kukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji Mwezeshaji na mlinzi wa maisha yangu. Kama umefanya maombi mafupi, hongera rafiki, karibu katika familia ya Mungu na ukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salamu. Usikose kuonana nami kesho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo. Popote pale ulipo.